Kwa jina naitwa Adam Malema, ni mkazi wa kata ya Iganzo. Mimi mkuu wa wilaya nina kero moja. Kero yangu kubwa sana ni kwenye idara ya maji. Idara ya maji, mkuu wa wilaya, inatutoza, inatuletea unit, na katika kutuletea unit hizo zinaongozana na wakati maji hayatoki, inawezekana kwa wiki maji yakatoka mara moja, lakini utashangaa mkuu wa wilaya, unit ambazo zinakuja hapo utakuta umetumia unit 15, unit 9, unit kama umetumia kidogo sana ni unit 9, lakini maji yanatoka kwa wiki mara moja, na yakitoka kwa wiki mara moja nayo hayatoki masaa yote, ni kama masaa mawili matatu yamekatika. Sasa mkuu wa wilaya, tunachoshangaa kwanza, kwa sisi watu wa Iganzo tuna vyanzo vya maji ambavyo vimetoka kule juu, ndio maji yote yamechukuliwa Iganzo yanaenda sehemu zingine, lakini Iganzo sisi hatupati maji jinsi inavyotakiwa. Ninashangaa kitu kimoja, ukienda kwenye TANESCO unapolipa labda unalipa umeme wa unit, unapolipa umeme wa 10,000 unakuta unapata unit 70. Sasa hii idara ya maji na TANESCO imekuwa kwaje? Mbona TANESCO inafanya vizuri na wala TANESCO haitubuguzi wananchi?
Naitwa Steven Donald. Hii ni kero kubwa kwa stendi ya Chunya, watu wa jiji. Sisi ni wafanyabiashara wa stendi ya Chunya na sehemu nyingine. Ukimkuta mfanyabiashara hana leseni, mwelekeze, mpe utaratibu, mpe na jinsi ya kulipa. Lakini imekuwa sivyo. Jana watu wameona gari ya jiji imepaki pale, wanakimbia kufunga maduka. Huo utaratibu kwa uelewa wangu, kwa sababu wapo hapa, naomba ubadilike, wananchi wanahitaji elimu.
Nashukuru sana kwa fursa hii. Kwa jina naitwa Amida Franco Ndile. Nashukuru mkuu wa wilaya kwa kutembelea. Hilo tu ndio la kwanza, tunashukuru kwa sababu unapotembelea watu wako pia tunashukuru. Lakini wazo langu, mkuu wa wilaya, sijui kama ni mama ni, yani hata umri umeenda kidogo, ila nitakaposema vibaya wewe utaliweka sawa. Mkuu wa wilaya, kama mama niweke na hapo, kama mama kuna mambo tunaumia kama mama, sijui kwa wengine, kama mimi mama mojawapo, mimi unayeongea ni Amida Franco Ndile, ni mjane, lakini katikati ya ujane tuko kwenye kata ya Iganzo, tuko kwenye mambo mengi, lakini mimi sijaona fursa yoyote. La kwanza, na kama kuna fursa basi zinapita pembeni, mimi sijaiona.
Nimeuliza swala la soko ambalo ameuliza dada Amida, lakini pili nitaunganisha na swala la stendi ya Chunya, wafanyabiashara, swala la leseni, lakini pamoja na service levy. Huyo ndo afisa biashara yetu wa jiji, kwa hiyo wanataka majibu yaliyoshiba pia.
Ni swala la, kuna mzungumzaji hapa ameuliza kuhusu swala la leseni za biashara pamoja na swala la ushuru wa huduma. Leseni za biashara ziko kisheria, ni sheria ambayo ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 25 ya mwaka 1972, na marekebisho yamekuwa yakifanyika kila mwaka. Kwa hiyo vile viwango vya leseni ya biashara vimepangwa na Bunge na vikapitishwa. Sisi ni watekelezaji wa sheria. Kwa hiyo ninapokuja nikikwambia duka la rejareja ni shilingi 60,000, sitoi kichwani mwangu, ni vitu ambavyo vimeshapangwa na Bunge, sisi tunatekeleza sheria. Sasa basi, sheria hiyo hiyo ikatungwa inasema mfanyabiashara yoyote yule ambaye ana leseni ya biashara anapaswa kulipa ushuru wa huduma asilimia 0.3 ya mauzo yake kwa mwaka. Mfanyabiashara yoyote mwenye leseni ya biashara anapaswa kulipa ushuru wa huduma asilimia 0.3 ya mauzo yake kwa mwaka. Sasa basi, Baada ya kuonekana wananchi walio wengi hawatunzi hesabu zao vizuri za kibiashara, Halmashauri ya Jiji la Mbeya ilianzisha sheria ndogo. Sheria ndogo yenyewe inasema namna hii kwamba kwa wale ambao wanakata leseni za biashara ambazo zinaanzia 0 mpaka shilingi 50,000 wanachangia service levy kwa mwaka shilingi 30,000, na wale ambao leseni zao zinaanzia shilingi 51,000 mpaka shilingi 100,000 wao wanachangia service levy shilingi 50,000 kwa mwaka.
Wananchi wamesema hapa kwamba waliona magari yanakuja mara mbili, watu mnaangalia tu hawajui nini kinaendelea. Ni vizuri sasa ukatoa maelezo ya kina ili kuondoa taharuki hii kwa Wanaiganzo. Karibu.
Asante. Taharuki ambayo alisema mzee, lakini sio taharuki. Unajua fika kwamba mambo mengi ya mpango miji hayawezi kuamliwa ofisini, yanaamliwa mtaani. Kwa kuna kamati ya mpango miji ambayo inafanya kazi kila baada ya miezi mitatu, ambayo ilikuja eneo la Iganzo kwa ajili ya shughuli zake za kawaida ya kukagua maeneo mbalimbali ya jiji. Kwa walifika eneo hili la Iganzo na ni kweli walitazama upande huu wa ambao sisi tumekaa barabara, lakini sio kwa maana ya kwamba wanaenda kuongezea ukubwa wa barabara. Na tunafahamu fika zoezi lilifanyika la uondoaji wa nyumba ambazo zimezidi kwenye ile mita 45. Kwa naendelea kuwashauri wananchi tuendelee kujenga nje ya hifadhi ya barabara.
Jamii, kina mama wa kata hii wanasema hawajasikia fursa kabisa. Fursa wanazisikia kata nyingine, na wana haki sawa na wanawake wa maeneo mengine ndani ya jiji la Mbeya. Serikali ya awamu ya sita imefungua fursa nyingi sana kwa kina mama. Kwa hiyo hebu waelezee, wafafanulie, na pengine wajue lini watafikiwa na elimu hiyo, maana fursa ni haki yao.
Naitwa Marco Jason, ni afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo naelekea kujibu hili swali kuhusu fursa, na kuna makundi ya wanawake, makundi ya vijana na makundi ya watu wenye ulemavu, lakini pia makundi ya wazee. Katika halmashauri, fursa ambayo inaonekana moja kwa moja ambayo tumekuwa tukiwafikia makundi mbalimbali ni fursa ya mikopo inayotokana na mapato ya halmashauri, mikopo ya 10% ambayo tunatoa kwenye hayo makundi matatu: kundi la wanawake, vijana na watu walemavu, ambao mikopo hii kwa sasa ni miezi 3 hatujaweza kuitoa kwa sababu inaandaliwa utaratibu mpya mzuri ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na kwa namna nzuri zaidi na kuweza kurejesheka vizuri zaidi. Kwa hiyo taarifa kuhusu fursa hii itatolewa kupitia kwenye ofisi za kata.
Kata ya Iganzo, mbali na malalamiko machache yaliyowasilishwa nanyi wananchi, lakini mambo makubwa yamefanyika katika kata hii. Shule imezitaja wenyewe, zaidi ya milioni 190 zimekuja Iganzo kwenye swala la elimu. Uongo kweli? Tuendelee kumpa sapoti Mheshimiwa Rais wetu, tuendelee kumuunga mkono hasa katika maeneo ya uwekezaji, kwa kuwa kupitia uwekezaji wa kimkakati ndiko fedha hizi zinakuja. Mradi wa maji imekuja bilioni 5. Hilo si jambo dogo, na tunaamini mradi huu si ajabu maji tukayaona ndani ya mwaka huu, au sio diwani?
Ndio.
Na tukamaliza kabisa kero ya maji kwa wananchi wa Iganzo.